Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari hapa bwana. So amepata interview ambayo Wema jana alifanya.
Okay, kwa maana yake hapo ukiona timu Zari wameipata, Zari imeshamfikia pia.
Zari imeshamfikia.
Kwa maana yake tutegemee chochote kutokea kwa Zari the Boss Lady.
Eh?
Tutegemee chochote kutoka kwa mwanadada Z the Boss Lady.
Team Zari bwana wameipata interview ambayo jana Wema Sepetu aliweza kuifanya kwenye party ambayo Star Times alikuwa anafutulisha, na vile vile kulikuwa na utambulisho wa series mpya ya Women ambayo Max Rioba ule ndo mkuu ndo mkuu wa ile series bwana.
Yep. Okay. Max Lioba. Okay, yeah.
Ni kama ambavyo ilivyo kwenye Karma, mkuu ni Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Kwa hiyo Wema pia ni ameshiriki kwenye ile movie ya Women na tulikuwa tunaona pale akina Lulu Diva wako mle, kina nani yule msanii Rosary wako mle, wengine wengi tu.
Yeah.
Sasa Zari Nation nali huyu Wema alifanya interview na kumzungumzia Zari.
Yeah.
Ndio maana hata hawa Zari Nation wamekuja kuona hiyo interview, kwa sababu utakapomzungumza Zari lazima sisi mashabiki wa
Tumemgusa Zari na matawi yake.
manake umemgusa Zari na matawi yake.
Kwa maana yake lazima matawi yatokeze kwanza.
Lazima matawi yajitokeze. Sasa Wema Sepetu alisema, aliulizwa kwamba bwana, uliona ile interview ya uliona lile jibu ambalo Zari the Boss Lady aliweza kumjibu shabiki ambaye alienda kwenye akaunti yake ya Instagram kipindi kile, Wema Sepetu umepoteza mbwa wako.
Okay.
Shabiki mmoja akaenda kumuuliza Zari kwamba Zari, tumepoteza mbwa wetu huku Manunu, umemwona South Africa?
Yep.
Kwa sababu tunaona kama wakina Tifa wana mbwa pia, au ndo huyo Manunu wetu?
Ni wetu.
Zari the Boss Lady akaja akajibu akasema kwamba hapana, huyo mbwa atakuwa yupo naye amefungiwa ndani anatafutiwa kiki tu.
Yupo mageto.
Sasa Wema Sepetu baada ya kuona lile jibu la Zari the Boss Lady kwamba eti mbwa amemfungia ndani anatafuta kiki kupitia yule mbwa, Wema Sepetu akakasirika na kusema kwamba asizani nguvu anazotumia yeye kupata followers, wengine pia tunatumia hizo nguvu.
Yeah. Kweli.
Wengine tunaserereka tu bila hata nguvu.
Okay. Bila kiki yoyote.
Bila kiki yoyote mambo yanaenda.
Kwa maana yake Zari akiingiaga live anakuwa anatafuta followers.
Anakuwa anatafuta followers, anatumia nguvu, lakini Wema Sepetu anasema mimi situmii nguvu.
Okay.
Sasa Zari Nation hapa bwana amekuja kuona hiyo interview na kuja na kupost na kusema huyu naye ni wa kumsamehe tu.
Kwamba wamsamee.
Kwa sababu akiamua kumshambulia atalia.
Ni hatari sana. Unaona hapo ameweka paka picha kwa Wema kembamba. Sema jamani.
Watu ni wajinga.
Yaani hapo ndo wamemsamehe hapo.
Wameamua ni kama vile kumdhalilisha eti.
Yaani hapo wamemsamehe. Yaani hapo nakwambia tumemsamehe. Yaani hapo ushatupa picha moja ambayo sema sasa huyu.
Kwa sababu akiamua kuichambua hiyo picha.
Ni hatari sana. Kwa hiyo sasa tumemsamehe, tumsamehe tu.
Alafu Wema Sivi kama ananenepa nenepa kidogo.
Asije kaongezeka ya hata mimi kidogo nasema asije kidogo yaani umbo lake lile la hamna anaongezeka.
Au ndo tumeanza kumzoea. Unajua kuna kule kuzoea.
Unajua kwa hamna usio kumzoea. Yaani yule nice kavi anasema anaanza kuongezeka ongezeka. Mbona nani Sesi yuko vile vile hatujamzoea kusema kaanza kunenepa.
Na
Sesi mke wa Lukamba mdogo. Mbona yeye bado yuko vile vile tu ni kamodo, kembamba kamisi. Wema sasa kavya anazidi kubadilika.
anabadilika badilika.
Anabadilika sivyo. Anaweza kurudi kule kule alikotoka.
Nenda.
Nani alisemaga ukishakata utumbo una baada ya miezi kadhaa unanenepa tena. Mange Kimambi.
Unamwamini sana.
Yes, unakuta ana mashoga zake ambaye ashakata utumbo alafu baadaye anaanza kunenepa. Huenda akaja akanenepa pia.
Huyu hapa akasema kwamba mbona mbwa alimtoa kesho yake baada ya comment ya Zari.
Jamani.
Sikia timu Zari hiyo.
Kwamba baada ya comment, unajua baada ya comment hiyo, comment ya Zari ambayo ilikuwa inatakiwa kesho yake na sisi tuifanyie kazi, tulikuwa tumepata msiba wa kitaifa.
Mbona mbwa alimtoa kesho yake baada ya comment ya Zari?
Tukaondokewa na mheshimiwa. Alafu na yeah, alafu nanili
Hivi hatukuifanyaga hata kazi? Kweli bwana, hatukuongelea kabisa kwa sababu ndo kulikuwa na msiba.
yeah, alafu na Wema pia akasema kwamba mume wangu amepatikana, lakini siwezi, akasema kwamba nimepatikana lakini siwezi kufanya fanya kwa sababu ya msiba.
Siku ya msiba.
Umeona, kwa maana yake alipatikana tulikuwa kwenye tatizo kubwa la kitaifa, tulikuwa tumekaa tumepotezewa. Kwa hiyo na Wema nahisi alikuwa hajawahi kufanya interview yoyote mpaka sasa hivi. Si ndio hivyo?
Hajawahi kabisa.
Alikuwa hajafanya, ndio maana sasa hivi wamebidi wamkumbushie kwamba leo tokea kule nyuma vipi.
Ndio amefanya jana.
Kwa hiyo tunaishi nayo akilini. Unamwambiaje Zari?
Huyu hapa akaja akasema kwamba nyo aliumbuka akaona bora itoe, kwa sababu kwamba hapo sasa. Kwa sababu kwamba kwanza hizo milioni anazo, kwanza hizo milioni 2 anazo na alizitoa baada ya maneno yake kuwa amepatikana.
Zile milioni 2.
Usitupigie kelele hapa.
Kwa maana milioni 2 alikuwa ameahidi.
Ameahidi.
Huenda alirudishiwa tu na Wasamaria mwema au yeye mwenyewe alimpata, huwezi jua.
Huwezi kujua. Labda kama mwenyewe alipata akajizawadia mwenyewe.
Yeah.
Yeye mwenyewe akabidi atoe pesa.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba my foot jana akasema aliletwa na wahuni wa pale pale mtaani kwao na akawapa 500,000. Ungesa kwamba yani baada ya komenti akapatikana tena kimya kimya bila hata kusema katokea wapi. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Jamani, watu wameandika matusi matusi kidogo anamchafua, si unajua tena. Mwingine sasa kwamba huyu msimuongelee, alishapotea, hana direction yoyote, kabaki eti kutembea na wanawake wenzake tu. Sasa kwamba haya bwana, hana nyumba, hana gari, kabakisha mbwa tu.
Kwa hata gari hana.
Eti hana nyumba, hana gari, kabakisha mbwa tu.
Nimesikia wanamuuliza vipi Wema Sepetu akitokea mtu akasema umzie mbwa wake Manunu yule umuuze utakubali? Akasema hata bilioni 10 hamna, siwezi. Akasema B10 kweli? Akasema la, basi anamthamini sana huyo mbwa wake.
Wewe sasa kwamba Wema Sepetu kapotea kweli yani kama hayupo vile. Kwa sasa kwamba ambassador wa mifupa sasa huyu, kwamba ambassador wa mifupa sasa, mbona Manunu katokea next day baada ya Zari kusema Zari ni kiboko bwana.
Kwa hiyo ambassador wa mifupa.
Unajua wanachuma dhambi.
Utapata dhambi nyie. Sisi hatumo, lakini japokuwa wanasema na nyie mnaosoma mnapata dhambi. Msomaji ndugu yangu, na wewe unajiangalia.
Hata nikisha soma wewe unagusia gusia unaongeza nyama.
Wanasema wewe ndio unasema ambassador mifupa. Nani aliyesema hutaki, mbona mseme huyu kasema hivi?
Umgia saa kwamba ukiwa jamani, hebu acha tu nisome, ngoja niendelee na comment zingine. Huyu mwingine anasema kwamba nilikuwa na kuheshimu sana but ukitembea na mchawi pia naona kuwa mchawi bure kabisa. Anasema huyu mwanamke kazi yake ni kwamba huyu mwanamke anashindwa ku accept the reality ya maisha ya Zari. Ye kazi yake ni kutaka kuwafanya wanawake wenzake kuwa wajinga. Zari ni level nyingine bwana, my friend, acha hizo kelele. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akasema ukweli bwana, kama mwizi ni mwizi, ukiwa mwizi unaishi na wenzako pia ni wezi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yeye sio muhuni, mbuzi jike huyo. Kutoa mimba kote kula alafu useme sio muhuni.
Au yaani uhuni ni uhuni waga nini?
Uhuni si kama vile mtu unakuwa tapeli tapeli.
Tabia tabia za ovyo ovyo nini?
Kwa tapeli tapeli yani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kasahau kile kipindi alichosema mimba my foot. Kwa hiyo na yeye basi kwamba kwa hiyo na yeye basi ni muongo, ndio maana alidhani Zari pia alidanganya hakuwa na mimba ya Tiffah.
Alifanyaje mimba ya my foot?
Yani kwamba kuna kipindi ambapo Wema Sepetu alisemaga ana mimba, baadaye ikaja ikatoka, sijui ilikuwaga ni ya Idris ile.
Ya Idris ya mapacha si.
So huyu hapa anasema kwamba kwao alikuwaga muongo akadhani kwamba ana Zari na yeye atadanganya na mimba ya Tiffah, kumbe hana mimba.
Mimba ya Tiffah. Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.